Habari, kwa jina langu ninaitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Mwanga na ni mjumbe wa Baraza Kuu la CHADEMA Taifa, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama Taifa. Itakumbukwa siku chache zilizopita, nikimaanisha wiki iliyopita, siku ya tarehe 18 mwezi huu wa pili, siku ya Jumanne, niliwasilisha barua yangu kwa katibu mkuu wa zamani wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika nikiwa na malalamiko makubwa mawili. Lalamiko la kwanza lilikuwa ni juu ya swala zima la akidi ya Baraza Kuu la tarehe 22 mwezi wa kwanza ambalo lilifanyika pale Mlimani City, na kwamba akidi ya baraza lile haikuwa imetimia. Katika barua yangu ya tarehe 18 ambayo ina kumbukumbu namba KM mkwaju CDM mkwaju AB mkwaju 2025, nilimweleza katibu mkuu kwamba akidi ya baraza letu, baraza kuu, kwa mujibu wa katiba yetu ya chama inapaswa kuwa ni ina jumla ya watu 412, lakini ni baraza kuu lifanyike ambalo limeenda kufanya maamuzi ya kuwathibitisha naibu katibu mkuu bara, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu Zanzibar, pamoja na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe watano. Kwa hiyo inafanya jumla ya wanachama nane ambao waliteuliwa na mwenyekiti wetu wa chama. Akidi ile haikuwa imetimia kwa sababu ilikuwa inapaswa kuwa na watu 309 sawa na asilimia 75, lakini kwenye baraza kuu lile kulikuwa kuna watu 85 ambao ni sawasawa na asilimia 20.6. Kwa mantiki hiyo, baraza kuu hilo halikupaswa kufanyika. Sasa nimemwandikia katibu mkuu tangu tarehe 18 na leo nimewaita waandishi wa habari niongee na ninyi mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumwomba katibu mkuu wa zamani Mheshimiwa Mnyika aweze kujibu barua yangu ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu 2025, kwa sababu sasa ni wiki, na katika hili ninaamini kuanzia leo siku mbili zinamtosha za yeye kuanza au kujibu barua yangu, kwa sababu yamekuwepo maneno mengi, viongozi wengi wameongea, hoja zangu ni nyepesi, na hata mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Lissu ametoka hadharani juzi, alikuwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari akaeleza kwamba hoja zangu ni za bure. Sasa hoja ni hoja, aidha iwe hoja nzito au nyepesi, lakini hoja yoyote ile inahitaji majibu. Kwa hiyo nimwombe katibu mkuu wa chama changu aweze kujibu barua yangu ili sasa nione kwamba naridhika nayo au la, siridhiki na majibu yake, kwa sababu zipo ngazi nyingi za kwenda na katika hili naamini siku mbili zinamtosha, na baada ya hapo nitaona kwamba nitafanya nini au malalamiko yangu nitayapeleka wapi ambapo yanaweza yakajibiwa kwa usahihi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tu niseme kwamba sikutegemea na nimesikitishwa sana na kauli za viongozi wangu wa chama, kwa sababu viongozi wetu wa chama wamekuwa wakishauri mara nyingi sana kwamba panapokuwa na jambo lolote lile ambalo linahusiana na masuala ya chama, basi tusikimbilie kwenye mitandao wala tusikimbilie kwenye vyombo vya habari. Lakini baada tu ya kupeleka barua yangu kwa katibu mkuu wa zamani wa chama chetu Mheshimiwa Mnyika, aliandika katika akaunti yake ya X, zamani Twitter, akaandika kutoa ufafanuzi, jambo ambalo nilitegemea angeandika kwenye barua. Lakini hata makamu mwenyekiti pia wa chama chetu ametoka hadharani Mheshimiwa Heche na kuliongelea swala hili hadharani. Lakini sambamba na hilo pia hata mwenyekiti wangu wa chama juzi nimemsikia akiliongelea jambo hilo. Sasa niliamini kwamba hayo ambayo wanayaongea basi ningeweza kuyapata kwenye maandishi. Kwa hiyo ninaomba ili jambo hili liweze kushughulikiwa kwa haraka sana.
Lakini jambo la mwisho niseme tu kwamba nimesikitishwa sana na kitendo cha leo. Siamini kwamba Chadema tumefikia huku na wala sitaki kuamini kwamba tunaweza kuelekea huko. Press yangu ya leo ilikuwa nifanyie moja ya hoteli za hapa Arusha, lakini baadhi ya vijana wa Chadema wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Mzambia ambaye katika mazishi ya kaka yetu Derrick Magoma marehemu, Mungu amhifadhi mahala pema, mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa analindwa na huyu mtu anaitwa Mzambia. Sasa leo wamevamia.